Sawa mwenyekiti, labda tuanze kwa majina yako. Labda tuanze kwa majina yako.
Jina langu naitwa Hamisi Kalota Bukuta, ni mwenyekiti wa kamati ya Kilamsa Super Cup.
Ndio. Sawa. Tunaona michezo inaendelea kama kawaida na leo tupe update ya leo, matokeo yapoje?
Mechi ya leo kati ya Jaribu na Street Boys, matokeo wamefungana goli 1-1.
Okay. Sawa sawa. Na mwitikio wa watu, even mazoezi kwenye timu yanaendaje?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, kwa sababu hii ni mechi ya 4 tu, lakini hali halisi umeona hakuna hata pa kupita.
Ndio.
Mwitikio wa watu ni mkubwa, lakini kinachopelekea mambo yote haya mwitikio kuwa mkubwa, hata zawadi pia ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Milioni 10 kwa mshindi wa kwanza ni hela kubwa sana, mshindi wa pili milioni 5, mshindi wa tatu milioni 2.
Sawa sawa. Sawa. Unatoa wito gani kwa wadau wa michezo na mashabiki wa soka toka ndani ya Mlimba, halmashauri ya Mlimba na mkoa wa Morogoro kwa ujumla juu ya michuano hii?
Ninachotaka kusema tu, isiwe kila mwaka Kilamsa au la ligi ya Kilamsa tu ikipita inakuwa tena ndio kimya mpaka mwaka mwingine. Ningeomba tu wadau na warengwa, kwa sababu watu wenye uwezo kama Crispin wapo wengi, naomba tuwawe na moyo kama Crispin, ili inapoisha ligi kama hii tunaendeleza ligi nyingine, hata kama si kwa thamani hiyo ya milioni 10.
Sawa. Sawa. Na kesho kuna mchezo upi ambayo inaendelea?
Kesho ni kati ya Ndama, kuna timu inaitwa Ndama Jeuri ambayo ndio wenyeji wa uwanja huu na wanakaa kitongoji hiki hiki, wanakutana na timu moja inaitwa Kilombero Soka Net kutoka Ifakara.
Kutoka Ifakara.
Kutoka Ifakara.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki?
Mashabiki, mechi ya kesho ni ngumu, kwa sababu kwa habari ambayo ninayo juu ya soka Kilombero Soka Net ni kwamba kwenye watoto wadogo chini ya miaka 20 nafikiri wamemfunga Azam kwa taarifa ambayo nimeipata, japo sio rasmi.
Sawa.
Pia wamemfunga Ruvu Shooting, wameingia fainali na Mtibwa ndio walikwenda kutolewa kwenye fainali. Kwa hiyo ni mechi ngumu, pia nao sio timu ya kubeza, nao ni timu ngumu.
Sawa sawa.
Mashindano yaliyopita waliishia kwenye nusu fainali.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya.